Kwanza, wenzetu wa Chadema wameshaandika barua kwa rais kwa ajili ya tume huru na wanapendekeza iwe namna gani. Sisi kama ACT tunaunga mkono kwa 100% kile ambacho Chadema wameandika kwa rais. Kwa tayari sisi tunaunga mkono, wala hilo halina shida. Na kwamba tume gani, jamani, ukisikia mtu amekuwa mbunge au diwani kupitia upinzani, hiyo vita yake si ndogo, ni vita kubwa kweli kweli. Yaani mtu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anakuwa mbunge, kama amepambana ni robo au 10% tu ya mapambano ambayo mtu wa upinzani amefanya. Sasa sisi tunachokitaka tuwe na tume ambayo kila mtu ata play fair, kila mtu atashiriki kwenye uchaguzi, ashinde au kushindwa kwa haki. Na tume huru, huwezi kuwa na tume huru ambayo inateuliwa na mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lazima tuwe na mfumo ambao kila mtu ataamini katika ile tume ili uchaguzi uweze kuwa huru, wa haki na unaoaminika. Na sote kwa pamoja kama vyama tunaungana mkono na jambo hilo, na ni jambo ambalo tunalipigia kelele, tutaendelea kulikampenia ndani na nje ya nchi. Tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi itakayoendesha chaguzi zote mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara, ili haki iweze kupatikana.
Asante. Onesmo.